Nani?
Kevo.
Hebu futa jina hilo, sitaki, mimi sitaki kulisikia.
Ah, Kevo.
Haitwi Kevo.
Anaitwa nani?
Sikiliza. Kibwana Shomari mimi kanipigia simu. Kama uliona mimi nilienda Morogoro. Umeelewa vizuri? Nilivyopigiwa simu na Kibwana Shomari, Mandala tunakuhitaji uje katika ili tamasha letu. Mimi nikafurahi, nikampigia Godi simu. So nikamuuliza Kibwana, Godi atakuwepo? Akasema siwezi kuwachukua hao. Siwachukui. Siwachukui. Kwa baada ya kuachwa sasa huku chini ndio akaanza maneno yao. Na kilichonifurahisha mimi zaidi, baada ya kuongea maneno yao, Kibwana Shomari na Jobu wote wamemjia juu yule mtoto, wamemwambia sikiliza, acha maneno ya kanga. Mtoto wenyewe mweupe una chunusi, acha maneno ya kanga.
Wamemjibu bwana.
Wamemwambia wewe mtoto wenyewe mweupe chunusi una, alafu unaita maneno ya kanga. Acha maneno ya kanga. Comment hizo wasome. Kama mimi nadanganya, na sio mara moja. Hii tabia hawa watoto wanayo. Na huyu mtoto anayo.
Mtoto nani?
Huyo huyo Mr.
Kevo.
Simtaji jina, utataja yeye Mr.
Kevo.
Sitaji jina.
Kwa nini utaji?
Sitaji jina. Ataniambukiza. Sitaji jina. Ataniambukiza. Huyu huyu mtoto alishai kumfuata, kumsema Selemani Mwalimu. Kamsema Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu kamaindi kamfuata DM. Huyu mtoto tumesafiri naye sisi kwenda Mbinga. Kwenda Mbinga kasahau begi lake, akaanza kusema vibaya kampuni ya watu. Sio kila kitu kuweza kwenye media. Sisi tuna taarifa zako kibao ambazo tuzisemi. Hala sisi tuongee, hatu tuposti.
Zipi taarifa hizo?
Hala tuposti.
Tupe taarifa.
Ngoja na sisi tuposti.
Tupe hizo taarifa.
Kama ulivyofanya vile Salamanda, na sisi tuposti. Yaani kama ulivyofanya vile na sisi tuweke.
Tupe taarifa hizo.
Kama utakaa hapa. Tuposti na sisi. Hiyo tabia sio nzuri. Umewachonganisha watu wa Simba, ukaona itoshi, umehamia sasa hivi kwa wachezaji wako eti unachonganisha. Wewe unafikiria Job kafurahi.
Wanasema kwa nini hawajaalikwa wale?
Eti wameamka na ajenda. Ualikwe Mbeya, Mbeya unaalikwa. Wewe Mbeya ualikwe kufanya nini?
Kevo Mbeya.
Asijasema Kevo. Wasioalikwa watu wa Mbeya.
Kevo Mbeya.
Wasioalikwa wote kwenye ile tamasha wote wa Mbeya hawajaalikwa.
Wanafiki.
Mimi nimeenda na suti. Wewe jiulize, yani wewe mchezaji wa timu yako lakini hujaalikwa. Si Mbeya wewe mnafiki. Nimeenda mimi na suti, nimekula suti nimeenda. Kuna mjomba Kisugu kule chini, kuna Mzaramo, nimeenda mimi, kina Dr. Mo watu wa Simba wote. Mtu wa Yanga kaenda ule mmoja ambaye sio Yanga na sio Simba, Meja, haeleweki. Yanga au Simba ipo katikati ndio alioenda. Lakini tumeenda sisi. Umeona? Wamekatazwa sasa, wamefukuzwa, hatakiwi. Waambia hamtakiwi kwenye kundi letu sisi. Wewe Godi Yanga na jopo lako wote hamtakiwi, tokeni wote huko. Hamtakiwi. Yeah.
Kwa hiyo imekuuma.
Nimefurahi, janiuma, nimefurahi.
Umefurahi?
Walinitengenezea shoti ya vijana, leo imeniuma sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nimeenjoy. Yaani wakae wakijua. Yaani wakae wakijua kila tatizo lao kwangu mimi sherehe.
Ila
Kila tatizo ambalo nalipata wao kwangu mimi ni sherehe. Kama walivyofurahi wao kipindi kile, na mimi sasa hivi kwangu sherehe. Mmefukuzwa. Watoto wadogo mnajinani, mnakuwa weupe weupe tu. Yaani wewe mtoto mweupe una chunusi, mwanaume hata kovu huna. Ona mimi nina kovu, ona kovu ulioni?
Nani huyo? Nani huyo?
Hili hapa.
Nani huyo?
Na utajua mwenyewe kovu mimi ninalo. Wewe mwanaume una kovu, wewe mwanaume gani una kovu?
Tu bwana Mandala, Mandala kwanza kwema.
Niambie.
Mambo mengine.
Fresh. Yeah.
Kuna story ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na golikipa Mtenje Mamadu Kasari kusalia katika klabu ya Simba, pendekezo la kocha Steven Barker. Kwa mtazamo wako, Kasari anatosha kwa msimu ujao kwenda kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara?
Kocha kama akaona kwa jicho lake anafaa kubaki Simba Sports, siwezi kuweka question yoyote kwa sababu ukiangalia unapokuja kumkosoa kipa uje na evidence. Tuzungumze haya makipa wengine waliopita ambaye tuna msimu uliopita tulidakiwa na nani na Pin Kamara ambaye tujachukua hata kombe moja. Msimu huu tunaona Kasari kadaka asilimia kubwa kuliko Pin Kamara. Simba imechukua vikombe viwili. Tumechukua kombe la FA pamoja na kombe la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo inawezekana ukaona maovu yake au Simba kukosa, unaweza ukasema Simba tumekosa ubingwa wa ligi kuu, Kasari pia akachangia baadhi ya mechi. Lakini pia vivyo utakuja kujisuta. Huyu huyu Kasari ndio kasababisha kwenda kuchukua vikombe vyote viwili. Kwa hiyo ukiangalia utaona kabisa kwamba kocha Simba ana jicho lake ambalo aliona. Kwa hiyo kuna muda tuna sisi mpira tunauangalia sisi kama mashabiki. Halafu kocha anakuja kuangalia mpira kwa ufundi wake zaidi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inawezekana sisi mashabiki tukaona kama Kasari sio kipa mzuri. Lakini kocha akamwona kwa jicho lake kipa ambaye anafaa na ndio maana akambakisha. Kama kocha akamwona anafaa kabaki ndani ya Simba Sports Club, mimi sina comment ya kuiweka wala sina kitu cha kukosoa.
Una imani naye Mandala?
Ndio maana nimesema kila mtu ana jicho lake. Kuna jicho la kishabiki. Ukiangalia jicho la kishabiki, unaweza ukasema Kasari katunyima ubingwa wa ligi kuu. Ila kwa jicho la kiufundi unaweza ukajiuliza maswali, huyu Kasari kasababisha Simba kupata vikombe vingapi? Vikombe viwili msimu huu, yeye ndo golikipa. Ambao makipa hapa tunaona sema kipa bora misimu yote ya nyuma tumeshindwa kuchukua hata kikombe kimoja. Yeah.
Kwa namna ambavyo jana kwanza ongeleni imetimiza miaka 90 ya Simba Sports Club.
Ndio.
Arusha ilifana na tarehe 25 watu wanaenda kufanya jambo lao, Simba Day inazinduliwa kule.
Ndio, kwanza ni upongeze uongozi wa Simba. Na upongeze uongozi wa Simba kwa kuwatazama mashabiki zao na wanachama wa Simba Sports. Tunaona kuna baadhi ya timu wanaanzisha matukio ya kwenda kunywa supu ya 2000 bila chapati. Yaani wanaenda kunywa supu 2000 bila chapati, hawatumii hata 100 nauli, wanatumia nauli zao mfukoni. Yaani ukimuona Kizinga anatoka Makumbusho, anaenda kunywa supu, anatumia nauli yake mfukoni kwenda kunywa supu ya 2000, chapati anaenda kununua. Ukiwaona mashabiki wa Yanga wanatoka sehemu zao wanaenda kunywa supu, wanatumia hela zao. Lakini leo hii klabu yetu ya Simba ina desturi ya kuthamini mashabiki. Wanathamini vipi? Wameona kwamba mashabiki wamejitolea msimu mzima kulipa viingilio, kununua jezi, kusafiri na timu, wanarudisha kwa mashabiki wao, japo hawawezi kurudisha asilimia kubwa, lakini wanapoweza kama uongozi wa Simba kuwathamini mashabiki. Na uzuri hawajabagua shabiki. Shabiki yoyote unaoweza unatoka zako na jezi yako unaenda Ngorongoro. Simba Sports Club imeungana na hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya kusapoti mbuga zetu, mbuga za wanyama hizi za Tanzania. Leo hii mashabiki wa Simba tunatoka Dar es Salaam, Bagamoyo, Tanga, mashabiki 500 wa Simba kwenda Ngorongoro. Labda nikupigie mahesabu rahisi. Nauli ya kutoka hapa kwenda hadi Ngorongoro, kwenda na, yani kwenda peke yake kwenye 90,000 nafika huko 90 80. Kwenda tu. Kwenda na kurudi 160,000. Kulala kule hoteli za kule 70,000. Piga hesabu mdogo wangu hapo. Kwenda kiingilio cha kwenda kuangalia Ngorongoro mbuga za wanyama, kwenda kuingia mle ndani 120,000. Unaenda unakula chakula cha Simba Sports Club shingapi hiyo? Ukipiga mahesabu inafika kwenye shingapi? Karibia 400,000 kwa kila shabiki mmoja. Klabu ya Simba inaingia gharama kwa kuthamini mashabiki wao. Leo hii Simba Sports inaenda kurudisha kwa mashabiki. Leo hii Simba Sports inajua thamani ya mashabiki kwa sababu hawa mashabiki wanaikumbatia timu yao kwa hali yoyote. Timu pekee ambayo imepoteza ubingwa misimu mitano na ndio timu inaongoza kuingiza mashabiki wengi kuliko timu nyingine yote Tanzania. Kwa nini viongozi wasirudishe kwa mashabiki? Na wapongeza viongozi wa Simba kufanya jambo kubwa kama hili. Leo hii kila shabiki wa Simba anaenda kuitia hasara klabu 400,000, mashabiki 500. Fanya 400,000 mara 500 shilingi ngapi? Piga mahesabu 400,000 mara 500 shilingi ngapi? Hiyo ndio Simba Sports Club chini ya Jeruti, chini ya Mohamed Dewji tajiri Bwenyenye. Mwenyekiti wa Simba anaitwa nani? Huyu Mangungu. Umeelewa vizuri? Tulimsema sana. Na tulimsema kwa sababu binadamu. Kuna sehemu tuliona kama mashabiki kakosea, tulikuwa tunamsema, lakini kwa sababu Mangungu ni binadamu, aliona mimi nimekosea na wanaonisema ni binadamu, ni watu wazima. Nakupa siri. Mangungu aliita baadhi ya mashabiki akaenda kuwahoji. Hebu niambieni mimi nakosea wapi na mnishauri. Kweli tumemshauri, mwenyekiti kashauriwa, kuna baadhi ya vitu kavifanyia kazi, leo hii Simba imesimama ile pale. Ndio maana mwanadamu, kwamba mwanadamu unapokosea wacha watu wakukosoe. Wakikukosoa utaona unapokosea ili ufanye nini? Marekebisho. Leo hii Simba unaiona, Simba imesimama kwenye mstari, Simba inaongoza, imechukua vikombe viwili kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Mandara, watu wanajiuliza Simba Day ni wapi msimu huu? Na viongozi wamesema watatangaza hivi punde. Mara Arusha.
Kweli mpaka sasa hivi hamna mtu anayejua Simba Day ni wapi. Yaani hakuna mtu anayejua Simba Day inaenda kufanyika wapi. Na tukifikiria uwanja wa Taifa ambao tupozoea, mpaka sasa hivi kuna marekebisho na hatujui kama uwanja utakuja kukamilika kabla Simba Day. Na kama itatokea, mimi binafsi au ushauri wangu wa viongozi wa Simba, kwa sababu hajatangaza bado, kama itatokea uwanja wa Taifa hujakamilika, mimi naomba viongozi wa Simba, Simba Day tuje kwa mfumo mwingine, yani mfumo mpya tutengeneze.
Gani sasa?
Tutumie mfumo mpya kwa sababu mfumo tunaotumia ushazoeleka na watu washatuiga. Tubadilishe mfumo. Tuje na mfumo wa Simba Day kama festival. Do you understand festival? Kama unavyoona ile tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava iwe vile. Na uzuri au ubaya kwamba sisi Simba tumejaliwa wasanii wakubwa wawili. Wasanii wakubwa wawili wa Tanzania. Wao hapa namaanisha Alikiba, namaanisha nani? Diamond. Wote hawa na nyimbo za Simba. Umeelewa vizuri? Ndio kitu kikubwa pekee kwamba mashabiki wasanii wakubwa Diamond na Alikiba wote wapo ni Simba Day. Tuandae festival. Tukishaandaa festival tualike wasanii wakubwa na wasanii wengine wote, tufanye kama show unavyoona zile show za festival. Leaders kiweko kiingilio, tushuhudie timu yetu tukiwa tuna enjoy wana Simba, tumevaa jezi bora za Jeruti, kiweko kiingilio, tuisupport timu yetu Dar es Salaam. Kwa nini?
Hatudharau mikoani, tunajua mikoani watu wanaipenda Simba, lakini kwa capacity ya hii au kwa ukubwa wa hili tukio linapendeza zaidi likifanya Dar es Salaam. Tuje na mtindo mpya, tuamke asubuhi wana Simba, tukutane airport kama kawaida na makombe yetu, tuanze kutembea Simba Day hiyo, tupite Jangwani kama kawaida, tukaweke kituo Jangwani masaa 2, tuchimbe dawa, tutoke twende Leaders kwenye tukio. Wachezaji watambulishwe kwenye jukwaa. Hiyo siku inakuwa hakuna mechi, ni kutambulisha wachezaji, kucheza, wasanii kupanda na kushuka, watu kuenjoy, kula, kunywa, watu wanaenjoy Simba Day. Alafu ije part 2, Simba Day part 2, tarehe 12 tunaenda kucheza na Yanga Simba Day kwenye ufunguzi wa ligi tunaifanya kwetu sisi iwe Simba Day mechi.
Naomba hiyo.
Mimi ndo naomba viongozi. Yaani mechi yetu sasa Simba Day iwe Simba na Yanga part 2 hiyo sasa. Simba Day part 1 siku ya kuenjoy, hangover, unaamka na hangover. Part 2 Simba Day na kucheza. Kwa hiyo hii Simba Day yetu tunaitamani ifanyike tarehe 9. Tarehe 10 tunapumzika, 11 tunapumzika, 12 tunaenda Simba Day part 2, send off hiyo inaitwa sasa.
Dhidi ya Yanga.
Dhidi ya Yanga hiyo. Hapo mshatoka kwenye mambo ya harusi tena mnaenda kwenye send off. Mnamaliza mambo yote, dunia ishaisha hapo. Yeah.
Kwa namna ambavyo Mandara Simba Sports Club wanahusishwa na winga kutoka pale Afrika Kusini. Watu wengi wanasema Simba anaondoka nani pale nafasi ya winga mpaka analeta winga mwingine.
Kwanza swala la kuondoka mtu uiachie uongozi wa Simba. Hilo swala la kuondoka mtu au kubaki au kuondoka. Uiachie wewe, angalia anaosajiliwa anakuja nani.
Winga umemuona kwanza?
Umeelewa? Hiyo ni winga hatari. Na huu mfumo tunaendelea nao sisi msimu huu Simba Sports, hata msimu uliopita. Kuna kitu nyinyi hamjakiona labda kwa jicho la kawaida. Umeona Yanga ilivyo, umeangalia Yanga kwa makini ilivyo. Yanga wachezaji wao hawajawahi kushuka viwango. Viwango vyao viko vile vile. Pacome ndo kiwango chake kile. Umeelewa vizuri? Max ndo kiwango chake. Kilichobadilika, Simba tulileta wachezaji wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo baada ya kuleta wachezaji wenye ubora mkubwa, wakaonekana wachezaji wa Yanga viwango vimeshuka, kumbe quality imeongezeka ndani ya Simba Sports. Na ndio msimu huu tunaenda kuleta tena wachezaji wenye ubora mkubwa. Tunaenda kumleta huyu winga kutoka South Africa. Mpira wa Simba Shibobu football. Style ya Simba inaitwa Shibobu football kutoka South Africa. Yanga anatuiga, Yanga ameenda kumleta kocha wao ambaye kutoka ile kabila la nini lile? Lile kabila la wanani wanaitwa wale?
Wazabe.
Wazabe. Yule kocha wa Yanga ni Mzabe. Umeelewa vizuri? Na jina lake si la Kizabe, ana ndugu na Bacha.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa
Bacha unamjua? Si Bacha, si Bacha. Yule Bacha anaitwa Bacha, si Bacha yule wa Mzabe yule. Chaba. Sasa Chaba na kocha wa Yanga baba mmoja mama mmoja. Yule ndugu yake Chaba.
Manqoba.
Kakimbia kule. Kwa hiyo katoka kule Yanga wametuletea Mzabe awe kocha wao. Hadi sasa hivi mashabiki wao wanahangaika kumuita jina. Na wote wanahangaika mji mzima. Ya nini yote hii? Nyinyi mna makocha wazuri mnawaona mnaweza kuletea kina Chaba. Sisi tunashukuru. Yeah.
Umemuona akifanikiwa Young Africa?
Yule kocha atakuja na mkosi. Na ndio kocha atakuja kutukanwa yule. Kitu sio kijua Yanga wana tabia moja. Wa machawa wao wale kina Godi Yanga wale machawa. Umeona yule Godi yule? Chawa yule. Wale machawa Yanga walifukuzwa. Godi kitu kipi anakupa ukijui. Nakupa exclusive mimi si CAA. Mimi mzee wa CAA. Godi Yanga na jopo lake wote wamefukuzwa. Wote. Yaani Godi Yanga na jopo lake sio mwenyekiti. Wale mwenyekiti wa influencer wametimuliwa na klabu yao. Kwanza wameambiwa marufuku kwenda kwenye lile paredi. Marufuku, amenyimwa beji, wote wamenyimwa beji. Hakuna kuingia. Na ndio maana katika lile paredi la Yanga haumuoni influencer hata mmoja. Mna video mimi ninayo. Shabiki pekee alionekana ni yule shabiki anajifanyia Simba anavaa jezi ya Simba ndio alionekana. Lakini mashabiki wa Yanga wote wamepigwa marufuku mita 100 kule na hajakataliwa hapo tu. Pale kwenye tamasha la Kibwana Shomari wamefukuzwa. Wametimuliwa wote, wameitwa mashabiki wa Simba.
Kevo akizua mjadala.
Kevo.